Kuelekea katika mchezo wa kirafiki wa timu za taifa mbili, timu ya taifa ya Tanzania, Tanzania Bara na vile vile timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Timu hizi zinaenda kukutana katika mchezo wa kirafiki ambao ni rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini kuelekea katika mchezo huo tumeweza kupata mahojiano ambayo ameweza kuzungumza kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Juma Mgunda, namna gani mchezo ambavyo utakuwa siku ya kesho. Vile vile ameweza kuzungumzia ugumu wa mchezo ambapo wanakutana Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes. Ameweza kutoa taswira kuelekea mchezo huo na vile vile ameweza kuleta historia kidogo ya miaka ya 90 ambapo ziliweza kukutana timu hizi mbili. Twende tukamsikilize kile ambacho amekizungumza kocha Juma Mgunda kuelekea mchezo huo wa Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes, ikiwa ni mchezo wa kirafiki. Mchezo huu unaenda kuwakutanisha wachezaji ambao wanatokea Tanzania Bara, vile vile na kwenda kuwakutanisha wachezaji ambao wanatokea visiwani Zanzibar. Wachezaji hawa wanacheza katika ligi mbalimbali na katika nchi mbalimbali, lakini kuna wazawa wa Tanzania Bara, vile vile kuna wazawa wa Zanzibar visiwani. Huyu hapa Juma Mgunda akituelezea ni namna gani ambavyo itakuwa mchezo huo na maandalizi ambayo ameyafanya kwenye timu yake ya Kilimanjaro Stars. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi.
Nafikiri ni jambo la historia na historia ina mantiki yake. Toka sisi tunacheza na tulikuta hicho kitu. Tunapokutana Zanzibar na bara, basi ilikuwa ni mshike mshike. Ninachokumbuka mimi mwaka 90 tulicheza Challenge Cup hapa. Tulikuwa tunatafuta mshindi wa tatu. Sisi tulikuwa tunacheza na Zanzibar. Utafikiri finali. Tuliwafunga Zanzibar. Na mimi nilifunga goli moja katika mchezo huo. Na mmoja kukutana nao tena nafikiri 2019 au 18, 19, 18 au 19 Uganda. Mimi nikiwa mwalimu tukapata ushindi. Lakini tuje kwenye uhalisia wa swali lako. Tunapokutana sisi wana ndugu wawili, basi mechi yetu inakuwa ni ngumu na nzuri na ushindani mkubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi hii pia historia na mantiki yake, naamini historia pia itachukua nafasi yake. Kwa hiyo kubwa ni kwamba labda niseme tu kitu kimoja, ni kwamba mechi yenyewe kwanza, licha ya ushindani wake, ni mechi ya wanandugu. Wanandugu wanaenda kucheza, kushindana, kuwaonyesha watu kwamba wanandugu hawa wanajua mpira. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye mchezo wa kesho burudani itakuwa.